Na hisia mseto zimeendelea kuhusiana na uamuzi wa hapo jana wa mahakama ya rufaa kwamba matokeo ya urais yatakayotangazwa kwenye maeneo bunge ndiyo matokeo rasmi, na huku waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri akipendekeza kesi kuwasilishwa katika mahakama ya juu zaidi. Tume ya uchaguzi imesema kwamba haitakata rufaa dhidi ya uamuzi huo, na kama mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anavyoarifu, huenda ikawa vigumu kwa rufaa yoyote kufaulu.
Hata kabla vumbi kutulia kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya rufaa hapo jana ulioshikilia kwamba matokeo ya uchaguzi ya urais kwenye maeneo bunge 290 kote nchini yatakuwa ya mwisho, baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa Jubilee wameonekana kukwazwa na maamuzi hayo, huku wakitaka mwelekeo zaidi kutoka kwa mahakama ya juu zaidi nchini.
Manake tukifanya hivyo ni kumaanisha wale returning officers wakiwa wamenunuliwa ama wawe na nia baya watangaze ile uchaguzi. Hiyo ni mambo ya kuleta fitina na vita ndani ya Kenya.
That court ruling is not in order and it must be contested in the highest court in this land.
Lakini wadadisi wa masuala ya kikatiba wanasema huenda hicho kikawa kibarua kigumu, ikizingatiwa kwamba suala la iwapo matokeo ya urais yanafaa kutangaziwa kwenye maeneo bunge au kwenye kituo cha kitaifa limekuwa donda ndugu kwenye historia ya uchaguzi nchini.
In 2013, the loser in that presidential election contest went to the Supreme Court, and you saw the manner in which the Supreme Court dealt with the issue. It rejected the entire evidence because Raila Odinga, who had filed that petition, had sufficient evidence all the way from the polling station coming up, but he couldn't rely on it on account of two reasons. One was a technical reason where the evidence was thrown out, and two, much credibility was given to the final say of the chairman.
Tayari NASA na Jubilee wametangaza kuwepo na vituo vyao maalum kuthibitisha matokeo yatakayokuwa yakitangazwa na tume ya IEBC. Iwapo wana Jubilee watapinga uamuzi huu kotini, je, kutakuwa na muda wa kusikilizwa kwa kesi hiyo kikamilifu?
The election court for presidential elections in Kenya is a Supreme Court. So that if there is anything good in the regulations, if there is anything good in the decision that has now been made by the High Court and confirmed by the Court of Appeal, the actual user of those regulations will be the actual court that will test whether they make sense or not, will be the Supreme Court.
Yote tisa kwa wapiga kura watakaoelekea debeni tarehe 8 Agosti wanatumai kwamba IEBC itaendeleza uchaguzi huru na wa haki. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.